Pamoja na sehemu ya timu ya muungano ya Azimio One Kenya Alliance, Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisafiri hadi kaunti ya Mombasa kwa mkutano na wajumbe hao katika juhudi za kubatilisha mswada uliosukumwa wa fedha wa 2023. Waliungana na kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wa NARC Kenya Party Madam Martha Wangari Karua. Mkuu wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alilazimika kumaliza hotuba yake mapema ili kuwatuliza baadhi ya vijana walioanza kuimba kuwa wamejiandaa kurejea mtaani iwapo Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto hakuwa tayari kufikiria upya mswada wa fedha. Ili kutuliza umati na kuweka wazi kuwa wataanza kutoa maagizo siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alihutubia mkutano huo. Aliwataka umati kuwa tayari kuwaunga mkono. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.